Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen.
Tafakari ya leo tunaichukua katika Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 10 mstari wa 25 mpaka 37. Lakini sisi tunachukua kisehemu kidogo tu katika Injili hii ya Jumatatu. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo, na alipomwona alimhurumia. Akakaribia, akamfunga jeraha zake, akazitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Wapendwa ndugu zangu, tunahitaji sana huruma ya Mungu kutoka kwa wenzetu. Yesu alipokuwa hapa duniani alikuwa na sisi, lakini sasa hivi mikono ya Yesu, miguu ya Yesu ni sisi binadamu. Kwa hiyo tunaalikwa tuwasaidie ndugu zetu wenye matatizo, wenye shida, bila kujali ni nani. Mhitaji wa aina yoyote anaposaidiwa, tunamuondoa katika hali ya dhiki na kumuingiza katika hali ya ubinadamu, na hilo linamfurahisha sana Mwenyezi Mungu. Ndilo hilo ambalo ile Msamaria mwema alilifanya, na akasifiwa na Yesu kwamba alifanya lililo bora. Wale wengine wote walimpita huyu. Akaja huyu Msamaria akafanya matendo ya huruma, matendo ya ubinadamu, matendo yaliyomuondoa yule ndugu yake katika hali ya dhiki, ikamleta katika hali ya furaha. Hayo ndio Mungu anataka hata kwetu siku ya leo. Kuna watu wengi wanaoteseka sana, lakini na sisi tunapita karibu nao, tunaongea nao, wakati mwingine hata tunaketi nao, tunasikiliza matatizo yao, lakini tunawaacha hivyo. Huo ni upagani. Yesu anataka matendo, matendo mema, matendo ya kiinjili ya huruma yanayofanana na yale ya kwake. Tumwombe sana Bwana Yesu, Mungu Roho Mtakatifu atusaidie daima tuweze kufanana na Yesu katika ulimwengu tunaoishi. Na kwa namna hiyo tutabadilisha ulimwengu huu uwe ni ulimwengu wa kimungu, ulimwengu wa kibinadamu. Bwana atusaidie, Mungu Roho Mtakatifu atusaidie, na tunapokuwa kwenye mwezi wa Mama Bikira Maria, Mama Bikira Maria aliye mfano wa matendo mema, atuombee tuweze kufanana na yeye. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.